Ni kweli wengi wetu kwa wakati fulani tumewahi kujaribu kupaka dawa ya mswaki kwenye jeraha ya kuungua. Ukiungua tu unatafuta dawa ya mswaki unapaka. Hii ni imani ya watu wengi, lakini ukweli ni kuwa kupaka dawa ya mswaki hakusaidii na wala hakupendekezwi kwenye jeraha la moto. Baada tu ya kuungua, njia bora zaidi ya kujitibu ni kuweka sehemu iliyoungua ndani ya maji yanayotiririka kwa dakika 10 mpaka 20 ili papoe. Kuipooza sehemu iliyoungua inasaidia kupunguza maumivu, kuzuia moto kuchoma zaidi ile sehemu na kusaidia mchakato wa kupona uanze mapema. Lakini usitumie maji ya barafu au baridi sana. Haya yanaweza kusababisha shida zaidi kwenye ngozi ambayo tayari inakuwa imeshaharibika. Sasa baada ya kupooza sehemu iliyoungua, ni vizuri kuchukua kitambaa kisafi ukaifunika ili kuzuia uchafu, maambukizi na kubakiza pale unyevunyevu ili kidonda kiweze kupona vizuri. Dawa ya mswaki haijatengenezwa kwa makusudi haya na wala haipendekezwi kuwekwa kwenye jeraha la moto. Dawa ya meno inaweza kuwa na viambata mbalimbali kama menthol na fluoride ambavyo vinaweza kusumbua ile ngozi na kusababisha uchelewe kupona. Kama umeungua sana, hasa kama jeraha lako ni kubwa sana au limeingia ndani sawa au limesababisha malengelenge, ni vizuri kwenda kuonana na daktari ili upate matibabu sahihi kabisa badala ya kuweka dawa ya mswaki.